Aliwahi kuzungumzwa maneno matamu kutoka kwenye vinywa vya wahenga wakisema, macho huelekea kwenye kitu kizuri zaidi. Lakini kuna wanagenzi wao wakasema, macho huelekea zaidi kwenye doa, sehemu palipo na kitu kizuri. Mpwa, umeelewa nini hapo? Basi njoo nikusogeze kwenye njia ambayo mimi huwa naitumia kuwatambua wahenga na wanagenzi kwa uzuri kabisa. Kutoka jijini Marseille nchini Ufaransa, sehemu ambapo alizaliwa gwiji wa soka na mwanzilishi wa aina mbalimbali za chenga, Zinedine Yazid Zidane aliwahi kusema kuwa, sitaki kuwa nyota ila napendelea zaidi kuwa mfano mzuri kwa watoto. Akiwa na maana kuwa vitu afanyavyo kama mchezaji mkubwa vitapelekea kuzalisha na kukuza vijana wengi wenye ndoto za kuwa kama yeye. Miaka 38 iliyopita huko nchini Ujerumani, katika kijiji kidogo cha Gelsenkirchen, alizaliwa kiungo mshambuliaji wa soka ambaye aina yake ya uchezaji ilikuwa ikivutia na bora sana na kupendwa kwa kila mwanamichezo na shabiki wa soka duniani. Mesut Ozil, Mjerumani mwenye asili ya Kituruki kutoka kwa baba na mama Mustafa Ozil na Guliza Ozil, kwa pamoja walibahatika kupata watoto wanne na miongoni mwao alikuwepo Mesut ambaye ndiye kijana pekee kutoka kwa mzee Mustafa aliyebahatika kucheza soka. Tarehe 15 ya mwezi wa 10 mwaka 1988 ndiyo siku alikuja duniani fundi huyu wa kabumbu, na safari yake kutafuta mafanikio katika soka haikupishana sana na wachezaji wengi kwenye ngazi ya familia, kwani Ozil alitokea kwenye familia duni yenye ukata mkubwa wa kifedha. Wakati Mesut anazaliwa huko nchini Ujerumani, kulikuwa na mpango wa kupunguza wafanyakazi viwandani, hivyo kupelekea baba yake Ozil kuwa miongoni mwao waliokutwa na dhoruba kubwa ya ukosefu wa ajira akiwa kama mhamiaji. Licha ya changamoto zote, lakini Mesut alikuwa na moyo wa kupambana na kufikia malengo aliyojiwekea kucheza soka, na ikiwa kama sehemu yake ya kuuaga umaskini yeye na familia yake. Mesut alijiunga na kituo cha ngome ya Manki kilichokuwa kwenye kitongoji cha wahamiaji nchini Ujerumani. Kama Waswahili wasemavyo, dhahabu inapopita kwenye moto, basi ndipo umaridadi wake unazidi. Basi ndivyo ilivyokuwa kwa Ozil, kwani njia yake ilianza kufunguka hapo na kupata majaribio sehemu tofauti kwenye vilabu vikubwa. Mwaka 2005 Mesut alijiunga na timu ya Schalke 04 akiwa chini ya uangalizi kutoka kwa walimu, na waliporidhika na uwezo wake, basi ilipofika mwaka 2006, yaani mwaka mmoja baadaye, Ozil alipandishwa tena kwenye kikosi cha kwanza na hapo ndipo shughuli ilipoanza. Ilipofika mwaka 2008, Ozil alisogea timu ya jirani kutoka 04 mpaka Werder Bremen, ambapo hapo alidumu miaka miwili tu na uwezo wake kuonwa na magwiji wa soka duniani timu ya Real Madrid ya Uhispania. Akiwa Real, Ozil napo pia hakukaa sana, kwani alifika mwaka 2010 na kukaa mpaka mwaka 2013. Akiwa hapo, Ozil alicheza michezo 184 na kufunga mabao 33 tu, na baadaye washika mitutu kutoka London waliona huduma yake inahitajika sana kwenye viunga vya Emirates. Kuanzia mwaka 2013, Ozil aliitumikia timu ya Arsenal mpaka 2021. Unaweza kusema hii ndio klabu aliyocheza kwa muda mrefu sana na kuonekana kwa ukubwa wa kiwango cha juu. Ila Waswahili wanasema jasiri haachi asili yake. Basi Ozil amerejea tena kwenye chimbuko la ukoo wake na kwa sasa yuko timu ya Fenerbahce ya nchini Uturuki na moto wake ukiwa unaendelea. Ozil pia ameitumikia timu ya taifa ya Ujerumani kwa mechi 92 na kuweka mpira kimiani mara 23 tu. Huyu ndiye Mesut Mustafa Ozil, Mturuki mwenye mifupa ya Kijerumani barani Ulaya. Imeandaliwa na Mkemia. Mimi ni Sabrina Omari. Kweli za soka.